Ndoto ni nini? Ndoto ni taarifa ambao Mungu amempatia mwanadamu kwa sababu ya hatima yake au kwa sababu ya nchi au watu wanaomzunguka. Haleluya.
Amen.
Nikaleta mfano wa kwanza wa Abrahamu. Abrahamu akamtolea Bwana sadaka. Biblia inasema ilipotua jioni, hofu kuu na usingizi mzito ukamshika Abrahamu. Bwana akamwambia Abrahamu, jua sasa kizazi chako watakuwa wageni katika nchi isiyo yao, lakini wewe utalala pamoja na baba zako katika uzee mwema. Haleluya.
Amen.
Mungu alimpatia Abrahamu taarifa, ingawaji utakufa, lakini taarifa itakayopata kizazi chako baada yako ni kwamba kizazi chako wataenda katika nchi isiyo yao, nao watakaa huko miaka 400, nami nitawatoa kwa mkono wa nguvu. Haleluya.
Amen.
Ingawaji Abrahamu Mungu alikuwa anamwahidi nimekupa nchi hii, lakini alikuwa amekufa na huku moyo wake ukiwa na faraja kwamba Mungu ameshanipatia taarifa ya jambo litakaotokea baada ya mimi kufa. Haleluya.
Amen.
Nikasema mfano wa pili ni Farao. Farao ni mfalme wa nchi, lakini Biblia inasema Farao akaota ndoto, na hii ndoto ilikuwa ni ndoto mbili, lakini na maana moja. Nikaongea jana kwamba unaweza ota ndoto saba, lakini ina maana moja na ina lengo moja ambao Mungu ameilenga kwa maisha yako. Farao akaota masuke saba yenye kuwa na afya, masuke saba yenye kugonda, lakini yenye kugonda inameza masuke saba yenye kuwa na afya. Ndoto ya pili akaota ng'ombe saba wenye kuwa na afya, ng'ombe saba wenye kugonda, lakini wale wenye kugonda wakameza wanono. Sasa hapa siku zote ninaposoma hapo kuna kitu ambacho najiswali. Farao anaita wachawi, anaita wajuzi, anaita waganga, anawaambia muniambie nililota nini na maana yake nini. Haleluya.
Amen.
Niliota nini na maana yake? Sasa najiuliza siku zote kama wangemwambia kitu ambacho wewe unakisahau, ikiwa tutakueleza wewe utakikumbuka. Wewe ndio umesahau, yeye amesahau ndoto, lakini sasa muniambie nililota nini na maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wajuzi walikosa tafsiri, walikosa kumtambulisha ndoto zake. Niko natamani nielekee nafasi ninapo